Mkono Ndakwa, Ndakwa. Konga buza, Ndakwa, konga buza. Konga buza, Ndakwa, konga buza.
Haya, kujeni, kujeni.
Kuja hapa.
Kujeni. Kujeni mkatike.
Kuja.
Ita, ita, ita. Wamama oye!
Kuja, mama.
Kujeni.
Weka mkono namna hii nionge.
Haya, mikono juu.
Kabisa. Ha, mama kabisa. Aya. Bas, hebu wacha tukaribishe Mheshimiwa David Ndakwa azungumzie nyinyi ndio wamama. Mwana wenyu wamanya lira lyanje bari Akhonya. Wamanya Akhonya. Hebu sema Akhonya. Niendelee kuja Malava ama nisikuje? Nishikilie Ndakwa ama nisishikilie? Ndakwa anatosha ama hatoshi? Wapi vikelekele ya huyu mungwana anaitwa Ndakwa?
Wazee hoye! Nimesema wazee wa mama wanasema hoye. Wazee hoye! Wamama mwa! Muyanzire. Ano neluyeshe? Asante. Mheshimiwa Farouk, hapa ndio Luyeshe. Luyeshe wakisema watakupea kura wanakupea na roho moja. Bandu banje. Ndabolangeni Nyasaye nuoluyali sana. Kuna wale hawakuamuka, kuna wale waliaga, lakini we uko hai, tunaambia Mwenyezi Mungu asante. Abandu banje. Abandu babero balenyanga nibalanga emikutano bari barechesibwe, ata bareresha khulya, ata bakhola barie na bandu sibalatsitsangayo tawe. Lakini mbolere nitse khusungana sipuya bulano mwitsire kwa wingi, ndabolanga endi asante. Ese bari David Ndakwa. Mwayamanya. Lira lyoburasi lyengonganga kho bari wina. Nimulanga muropama engonganga kho. Sikali 2017 nimesimama West Kabras. Nikachaguliwa kama MCA mandabura mu polling station tsiosi. Nikaenda assembly Kakamega. Bashanja banje kule aba MCA ndaba kiongozi wabo khulwe miaka chirano. 2022 nimerudi West Kabras. Nikaomba kiti ya MCA. Wakan re-elect, nikapita all polling stations. Nimeenda kwa assembly kiwa na Mheshimiwa Geoffrey hapo, Mheshimiwa Nami, wote wakanichakua, nikakuwa kiongozi wao. Mimi sio malaika, lakini mbanenda lumwana mimi bayambu chakula kweli. Ndio maana mimi nasema kiti ya Malava inataka experience, haitaki experiment. Mimi nimefanya kazi ya MCA. Najua nini MCA nitakana fanya. Functions za county government izimanyire. Nditsirano imberi wenyu. Ndasabanga ekasi. Ekasi y'obunge. Emanyire ekasi y'ombunge alakholanga shina okhola. Ulawulirisanianga. Mimi nataka kuwafunza kitu kimoja, na nyinyi kama mko hapa munielewe vizuri sana. Usingojee ukuwe na tai ndio uitwe tajiri. Usiongojee ukuwe na mali uitwe tajiri. Usiongojee usome sana ndio uitwe tajiri. Nyinyi wenye mko hapa Ni matajiri. Utajiri wenu uko kwa kipande yenu, utajiri wenu uko kwa kati yenu ya kura. Nyinyi ndio mnatuandika sisi tukitafuta kazi. Kwa hivyo hapa mahali nimesimama, niko mbele yako, kwa ofisi yako, niko kwa interview, naomba kazi. Yafaa ninyenyekee mbele yako, yafaa unisikize vizuri, usikie historia yangu, itafanya unipatie kura. Ukisikia maongezi yangu ni ya kufana, ni ya kunyenyekea, itafaa unipatie kura. Na pia kama maono yangu inalenga maono yako ya kesho kuwa mzuri, pia itafanya unipatie kura. Kura ni mapenzi yako. Kura ni demokrasia yako. Sisi wenye tunatafuta lazima tunyenyekee, tukiwa nyinyi ndio mnatuandika, na tusikuwe na kisirani tukiwauliza kura. Unauliza nianga? Kura yangu mimi kwa siasa, mimi ni kusema sera. Mimi sina matusi. Mimi sina propaganda. Mimi sitaki vita. Mimi sitaki mtu mwingine mwenye nimesimama na yeye. Mimi husema yangu, usikize ndio uniandike kazi. Nataka mtu mwingine akikucha mbele yako akisikuchukue kama mjinga. Akikuuliza kazi umwandike ya ubunge, aseme mambo yake. Akisema kwa Ndakwa, mnasema sema lengo. Bola zaka akako. Bandu babere mushirechero shino basitukhanga otsana bakhatile tsi microphone no khuchaka khunyaka abandu barikho muberesie tsikura. Nyinyi ndio mumenizaa, nyinyi ndio mmenisomesha, nyinyi ndio mnanipatia uongozi. Inafaa mjue kwamba huyu anafaa kuwa kiongozi akisimama na huyu sio kiongozi. Nenye mumanyire mundu wa mchendanga naye kila wakati. Mkiwa na matanga tunasukumana na nyinyi. Mkiwa na raha tunasukumana na nyinyi. Kiongozi ni ile anakufaa wakati wa raha na wakati wa shida. Mimi nimesimama na nyinyi. Bandu bana barumanga za bandu nibakhupira olioka kila wakati. Mimi sio malaika. Lakini nataka kuhakikishia ya kwamba simbolanga muri Yesu alekaluha. Mimi leo ninaomba kazi, nitakwambia ile kitu nitaenda kufanya. Nataka siku ile nitarudi hapa, kama umeniamini, umenipa kura, nitakuja na kalamu na karatasi. Tufanye ile kitu inaitwa public participation. Mtoe maoni yenu. Ne khulenjerezi priority mulusungu bari shirena shekhulenyanga khurebweni kwa kwanza. Mambo ya stima mimi najua. Mambo ya masomo mimi najua. Mambo ya kazi mimi najua. Mambo ya stima mimi najua. Mambo ya barabara mimi najua. Na mambo ya watu kupata kazi mimi najua. Sio wote wanasoma, lakini wale wamesoma, mbunge lazima akuwe na nafasi ya kuandika walimu. Mbunge lazima akuwe na nafasi ya kuandika hata maskari. Lakini bosi basoma ngatawe. Huone nde befurofa lifutinyu, huone nde bakhalanyole fees bazie skulu, nende huone nde bantu hata hao pia wanataka kazi. Nitaangalia nenjera khomuno bakhalasoma bali khuri abashere na mulekwa. Wamama wajane, mimi ndio takuwa bwana yenu. Sawa sawa. Mlea mambo msakulu wenyu. Lakini sitakubali mkuwe na mpango ya kando. Nauliza nyanga. Kama mtakubali mimi mtakuwa na mpango ya kando kweli? Rafiki yangu Faruku ameuliza, wamama mnakuanga na mpango ya kando kweli? Si ni wazee ndio wanakuanga na mpango ya kando? Na wanakuanga na mpango ya kando na wakina nani? Na mama akisema atakupea atafanya nini? Wazee wa mama wakisema watakupea wanafanya nini? Nipea. Mtanipea nini? Wazee wa mama wanasema watanipea kura. Unauliza nianga. Esie nenyango kumalira nesungendi.
Mimi niko kwa chama cha UDA. Chama cha UDA ndio chama kinachotawala. Chama cha UDA kiko na rais. Chama cha UDA kiko na serikali. Chama cha UDA kiko na resources. Mtu akikuja hapa kuambia anaenda opposition, hata anaenda upinzani, upinzani haina president na hata haina candidate wa president. Upinzani haina serikali na upinzani haina resources. Bandu banje ndabarebanga wabafuchira obusuma nende zisaka nende weliosilira buyanga khabalosianga eshifuria ena wala chenia wabafuchira nezisaka. Upinzani haina kitu. Upinzani ikitaka kitu pia lazima iende kwa serikali. Mtu akikuja hapa akipanda microphone, hata bamala ulira abali bangana tembe baletsanga muno muri khayakhala khalokhanga, hiyo ni mkebe tupu. Mimi kwa microphone unipatie na upatie wale watu wa upinzani, na mimi niongee kwanza. Mtu wa upinzani hawezi ongea. Mbele zaka sasa khalokhanga khubwanje. Mtu anakuambia kwa upinzani, anarudi Trans Nzoia, anaenda kuomba serikali maendeleo ya wapi? Ya Trans Nzoia. Ni ubale shirana labona ngari mu upinzani. Tukue na akili ya kusaliwa. Mmepa 1.5. Mimi ni mtoto mwerevu. Nitakuja hapa nikiandika point number 1, point number 2, point number 3, point number 5. Nikijua ya kwamba nikikuja hapa kama nimepita, nitafanya jambo moja hata kunilijire muungano sie 2027. Nauliza nyanga. Na hii miaka imepaki 1.5, ukisema utoke kwa serikali, hiyo mipango serikali iko nayo ya barabara kutengeneza, hii ya maji kutengeneza, hii ya last mile stima kutengeneza, hii ya masomo ya KMTC na Shamberere zote, serikali itabidi mtu aanze kutapatapa hapa akienda kwa serikali kutafuta hiyo miradi. Kwa hivyo nataka mkue werevu, mjue kwamba ing'ombe mama wenyu na msakulu nafwira mulwanyi, nolenyanga ing'ombe yokhuola abana, otsitsanga okhabe ing'ombe yabalakhama yeshibere nomba irenya khwitsa khwirukha yeshibere noko esye nende serikali mukhoma mulatulanga eshikombe shokhuola abana. Sasawa khubera alala nyango khumalira tarehe 27 inakuja mwezi wa 11. Chukua uamuzi wa busara. Uamuzi wa busara ni kuchukua maisha yako unaweka kwa mikono yako kupitia kitambulisho na kupitia kura ya kupiga. Noti amo manyoru mwana wa David ubere hano. Mwana wa manyire wolelele. Ni heri shetani unajua kuliko malaika haujui. Basher mlambo ya mwireza kuchende nanywe. Nyasaye linda Ndakwa. Malaninda.